Hivyo Ibrahimu tunaambiwa ya kwamba aliishi, aliitwa aende katika nchi asiyoijua, na kwa imani akatoka aende, asijue anaenda wapi, akiamini yule Mungu ambaye alizungumza na yeye. Na Biblia inasema ya kwamba aliishi ni kana kwamba ako ugenini, akiishi kwa hema, ni kwa sababu aliutazamia mji ambao mwenye kuubuni na kuujenga na kuweka misingi ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo huyu ndugu aliishi kabla yetu, lakini aliamini ya kwamba there is life after this, kuna maisha baada ya haya. Japokuwa alibarikiwa na Mungu sana baada ya kutoka, alikuwa na mifugo, alikuwa na watumishi, alikuwa na mali mingi ambayo haina kipimo. Alikuwa na uwezo wa kuwa na jeshi katika mboma lake ambalo lingeenda lipigane na wafalme na likashinda kwa uwezo wa Mungu aliyeamini. Kwa hivyo japokuwa alikuwa na kila kitu ambacho mwanadamu angalitaka chini ya jua, hata dhahabu, lakini aliutazamia mji ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu mwenyewe. Hakujiweka misingi yake katika dunia kana kwamba atoki. Hakuweka misingi yake katika dunia kwa maana labda amepata kila kitu, lakini pamoja na kila kitu alichokuwa nacho, alikuwa anaona zaidi ya dunia na kumwamini Mungu ambaye siku moja wataweza kufanya makao pamoja. Na asubuhi ya leo katika maisha tunayoyaishi haya, ni vizuri hata kama tunapatana na mazuri haje, tuweke macho mbele ya yale mazuri na tukamwone Mungu aliyetuahidi maisha baada ya haya.